القرآن، على القرآن محياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي، على القرآن محياي، وترتيلي ونجواي، شعاع في حناياي، ضياء في محياي، لديني ثم دنياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم لك الحمد أنت الأول فليس قبلك شيء، ولك الحمد أنت الآخر فليس بعدك شيء، ولك الحمد أنت الظاهر فليس فوقك شيء، ولك الحمد أنت الباطن فليس دونك شيء، ولك الحمد على كل حال. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. أحق من ذكر أنت، وأحق من عبد أنت، وأنصر من ابتغي أنت، وأرأف من ملك أنت، وأجود من سئل أنت، وأوسع من أعطى أنت. أنت الملك لا شريك لك، والفرد لا ند لك، لن تطاع إلا بإذنك، ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر، وتعصى فتغفر، أقرب شهيد وأدنى حفيظ. حلت دون النفوس، وأخذت بالنواصي، وكتبت الآثار، ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية، والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت، والحرام ما حرمت، والدين ما شرعت، والأمر ما قضيت، والخلق خلقك، والعبيد عبيدك، وأنت الله الرؤوف الرحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك علما نافعا، وقلبا خاشعا، وعملا متقبلا، ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين، وحفظ المرسلين، وذكاء الصالحين، وإلهام الملائكة المقربين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, leo tuko katika Suratul Maun, au kwa jina lingine leo tuko katika Suratu Araaita. Suratul Maun ina majina takriban manne. Jina la kwanza imeitwa Suratul Maun kwa sababu mwisho wa hii sura Mwenyezi Mungu amesema wayamnaunal maun, likachukuliwa mwisho wa sura lile jina ikawa ndiyo jina la sura yenyewe. Na miongoni mwa majina yake hii sura imeitwa Suratu Takdhib.
Suratu At-Takdhib, sura ya kukadhibisha, kwa sababu katika aya ya kwanza Mwenyezi Mungu amesema araaita alladhi yukadhibu. Lakini pia sura hii imeitwa Suratu Din.
Araaita alladhi yukadhibu biddin. Na pia sura hii imeitwa ni Suratul Yatim kwa Kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema katika aya ya pili, fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Haya ndiyo majina takriban manne ya Suratu Al-Maun. Na Suratu Al-Maun kwa jina hili ndilo ambalo kwamba limetanga zaidi kuliko Suratu Takdhib na Suratu Ad-Din na Suratu Al-Yatim. Sura hii takriban ina aya 7, na wanazuoni wametofautiana katika sura hii. Je, ni makia au ni madania? Imeteremka kabla ya mtume kwenda Madina au iliteremka baada ya mtume kwenda Madina? Kauli ziko tatu. Kuna kauli zinazosema kwamba sura hii ni makia, imeteremka kabla ya mtume kugura kwenda Madina. Katika wanazuoni waliotembea na kauli hii ni Ata ambaye ni mwanafunzi wa Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, Jabir, na ni moja ya kauli mbili za Abdullah ibn Abbas. Hawa wamesema hii sura yote ni makia, iliteremka kabla ya mtume kugura kwenda Madina. Kuna kauli nyingine ya ulamai wanaosema hii sura ni madania, iliteremka baada ya mtume kwenda Madina. Miongoni mwa walioshika msimamo huo ni kauli ya pili ya Abdullah ibn Abbas na pia ni kauli ya Qatada na wengineo. Kisha kuna kauli ya tatu. Kauli ya tatu ni kuwa sura hii nusu yake imeteremka Makka na nusu yake imeteremka Madina. Araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskin. Wamesema hii mpaka hapa imeteremka Makka, kuanzia fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yurauna wa yamnauna almaun. Wamesema haya ni ya Madina. Kwa hivyo tuna kauli kwamba sura yote ni makia, tuna kauli sura yote ni madania, na tuna kauli ya tatu kuwa nusu yake ni makia na nusu yake ni madania. Maqasid, malengo ya Suratul Maun ni yapi? Suratul Maun ina baadhi ya malengo, lakini mojawapo ya malengo ni kushangaa. Mwenyezi Mungu ni kama yuwashangaa na watu ambao wamekadhibisha kuwa hakuna malipo, yani mwanadamu afanye atakavyofanya na hakuna malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwashangazwa na watu hawa. Miongoni mwa malengo ya sura hii ni kuwa mayatima ni lazima waangaliwe vizuri, maskini waangaliwe vizuri. Miongoni mwa malengo ni mtu anaposwali aiswali swala yake kwa ile namna itakayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa malengo yake ni mtu asifanye mambo kwa kujionyesha. Na lengo la hii sura la mwisho ni mtu asizuie, yani awe ni mwepesi kusaidia wale wanaohitaji kusaidiwa. Haya ndugu zangu ni baadhi ya malengo ambayo ndiyo yaliyomo katika suratu Araaita alladhi yukadhibu biddin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Araaita alladhi, nipe habari ya yule ambaye yukadhibu, yuwakadhibisha, Bidini, malipo. Au ukitaka utafasiri araaita, je wamjua? Je wamjua? Ina maana raa hii bimaana alima, na huja katika lugha ya Kiarabu raa kwa maana ya alima, sio maana ya kujua. Araaita, je wamjua? Alladhi, yule ambaye yukadhibu biddin, yuwakadhibisha malipo. Au ukitaka uweze ukafasiri araaita, je umemuona? Alladhi, yule ambaye yukadhibu biddini, yuwakadhibisha malipo. Hizi zote ndugu zangu Waislamu ni njia ambazo zafasirika. Ima uifanye raa bimaana alima, au uifanye raa hapa bimaana ru'ya, kwa maana ya kuona kabisa. Araaita, je umemuona? Araaita, je wamjua yule ambaye kwamba yuwakadhibisha malipo. Hamza iliyoko hapa ni ya istifahamu, lakini istifahami hii ni istifahamu taajubi wa tashwiq, ni istifahamu ya kustaajabu na kutamanisha, au ni istifahamu taajubi wa shauqi. Kwa nini twasema ni istifahami taajub? Katika lugha ya Kiarabu si kila wakati mtu akiuliza huwa yuwatakajibu. Wakati mwingine ukiuliza lengo huwa ni kustaajabu. Si hata lugha ya Kiswahili, si kila wakati mtu akiuliza yuwatakajibu. Wakati mwingine mtu atauliza na lengo lake yuwastaajabu kwa lile jambo. Kwa mfano, umuone mtu wa miaka 80 amekula chumvi ya kutosha, ana experience ya kutosha ya maisha. Katika miaka 80 umuone bado yuwashughulika, yuwatafuta tafuta visichana vidogo vidogo. Kisha umwambie hivi, je, baada ya miaka yote hii wadanganyika na wasichana wadogo wadogo? Wataka jibu hapo? Hautaki jibu. Wamwambia mtu mzima, amwambia, je, baada ya miaka yote hii mpaka umefika 80 watafuta wasichana wadogo wadogo? Sasa hauwezi ukasema huyu bwana wangojea akujibu. Wewe umesema vile ni kama ni taajabu wastaajabu. Yani miaka yote hii ambayo umeishi, mambo ambayo hukuyafanya miaka 25 na 24, unkuja leo wataka kuyafanya na miaka mingapi? 80, kipindi ambacho tena mguu mmoja kaburini, mmoja duniani. Sasa kwa hivyo istifahami hii tunayoiona ya araaita ni istifahami ya ataajub, ni istifahami ya kustaajabu, kama kwamba Mwenyezi Mungu yuwastaajabu kumwambia Mtume, wajua Muhammad kwamba kuna watu wengine katika maajabu yao wapinga kwamba kuna malipo. Mwenyezi Mungu yuwastaajabu, araaita alladhi yukadhibu biddin. Kwa sababu ndugu zangu, kama ambavyo yule mtu mzima miaka 80 tumemshangaa kwamba bado yuwatafuta visichana vya miaka 18 na yeye ni mtu ana miaka 80, kama tulivyomshangaa, basi vile vile pia tuna haki tumshangae mtu ambaye yuwapinga kwamba hakuna malipo. Lazima tumshangae, kwa sababu ikiwa hakuna malipo, swali litakuja, ikiwa hakuna malipo, ni nani atakayepata haki yake? Aliyeuliwa kwa njia ya dhulma, lini ataipata haki yake Ikiwa hakuna siku ya malipo, aliyefungwa jela kwa njia ya dhulma, mtu amefungwa jela miaka 60 kwa njia ya dhulma, ameshindwa kujitetea, ameshindwa kuweka wakili, mwenzake ni hodari, ameyapanga maneno vizuri, yule mwenye haki ameshindwa, amefungwa miaka 60 jela kwa mfano, ameketi jela mpaka amefia jela. Ni nani atakayemlipia haki yake tukisema hakuna malipo? Ni lazima kuwe na siku ambayo watu watalipana, wale waliodhulumiwa wajihisi kwamba na wao wamepata haki yao. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad kama njia ya kustaajabu kwamba eti mpaka sasa kuna watu ambao wapinga kuwa kuna watu kulipana. Lakini pia tumesema istifahami hii ni istifahami ya at-tashwiq, ni istifahami ya kutamanisha. Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume, je, wamjua? Wewe angalia hiyo swigha namna inavyokwenda. Araaita alladhi, je wamjua? Je, umemuona yule ambaye wakadhibisha malipo? Ni uslubi wa kutamanisha, uslubi wa kwamba mtume atamani kutaka kujua, ni nani huyu ambaye kwamba yukadhibu biddin. Na uslubi wa kutamanisha katika lugha ya Kiarabu hautumiki ila kwa wapendanao. Uslubi wa kutamanisha hautumiki ila kwa wapendanao peke yake. Hauwezi ukatembea ukafika barabarani mtu humjui kamwe hata kisha mwambia una habari, kwa sababu ndio kutamanisha huko. Unapotaka kumpa mtu habari ukamwambia una habari, ile una habari ni tashwiq, ni kutaka kumfanya yule mtu awe attention, ataka kusikiliza kuna nini kinachoendelea hapa mjini. Sasa uslubi huu una habari hutumika kwa watu walioshibana, watu wanaopendana. Ni mtu ambaye ni rafiki yako, mwazungumza mara kwa mara, ndio utakayeketi naye umwambie una habari kuwa mafuta ya petroli sasa yameanza kupatikana. Tashwiq. Na hakuna apendwaye na Mwenyezi Mungu zaidi ya Mtume Muhammad. Kwa hivyo ikitumika uslubi wa tashwiq, Mwenyezi Mungu akitumia uslubi wa tashwiq kumtamanisha Mtume Muhammad kuisikia habari inayokuja, na tumesema ni lazima kutumike kwa watu wapendanao, basi Mwenyezi Mungu ni dalili ya kuwa yuwampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na pia tuliposema kwamba ni tashwiq, ni kwamba ni mtume yuwatamanishwa kusikiza kitakachokuja baadaye. Mfano wake ni kama hal ataka hadithul ghashiya. Ile ni uslubi wa tashwiq, ile istifhami iliyoko pale ni istifhami ya tashwiq. Manake ni kama kwamba Mwenyezi Mungu yuamtamanisha mtume ile habari ya al-ghashiya ishakujilia wewe, kisha ni kama kumwambia ikiwa hii habari haijakuja basi ujue wujuhun yawma idhin khashia. Hivi ndugu zangu watukufu Waislamu, ndivyo namna baadhi ya ulamai walivyopita katika kuifasiri aya hii. Araaita alladhi, je wamjua? Je umemuona? Alladhi, yule ambaye yukadhibu, yuwakadhibisha, bidini, malipo. Baadhi ya ulamai wamekadiria kitu chengine, wamesema ni kama kwamba katika haya maneno kuna kitu Mwenyezi Mungu amekiondosha, kuna hadhi. Ni sawa na kusema araaita alladhi yukadhibu biddin amusibun huwa am mukhtiun. Je, Muhammad umemuona yule anayekadhibisha malipo? Je, amepata au amekosa?
Hizi zote ndugu zangu ni takdiri zimo ndani ya tafsiri za Qur'an. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika mambo yanayoshangaza ulimwengu, katika mambo yanayoshangaza dunia, katika mambo yanayomshangaza Mwenyezi Mungu ni atokee mtu aseme hakuna siku ambayo watu watalipana. Atokee mtu aseme hakuna siku ya kiyama. Mtu kama huyu ni mtu wa kushangaza, kwa sababu nimetangulia kusema kila anayedhulumiwa leo ni lazima kuwe na siku ya kulipana. Kila haki yako yoyote inayodhulumiwa, ikiwa hukuipata duniani, basi lazima uipate haki ile. Na utaipata kwa namna gani? Utaipata katika yaumuddin, ile siku watu watakayolipana. Bali ndugu zangu, wachilia kwamba watakaolipana ni binadamu, hata wanyama pia watalipana. Sitwasoma sisi hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, yuqadu lishatil jalhai minashatil qarnai. Mtume asema siku ya kiyama kutachukuliwa kisasi mpaka kwa mbuzi ambaye alikuwa hana pembe aliyedungwa na mbuzi mwenye pembe. Yani yule mbuzi mwenye pembe anapokuja akamdunga mwenzake ambaye hana pembe akamuumiza na amemuonea kwa sababu hana pembe, ile ni dhulma imefanyika. Mwenyezi Mungu siku ya kiyama yule mbuzi aliyekuwa hana pembe na yeye atapewa pembe, ataambiwa mdunge huyu aliyekudunga. Hiyo ndio ad-din, hayo ndio malipo. Sasa ikiwa mpaka wanyama siku ya kiyama watalipana, sembuse binadamu. Kwa binadamu ni mimbabi aula. Wanyama watalipana, baada ya kumaliza kulipana Mwenyezi Mungu atawaamrisha wote wawe mchanga. Yauma yaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba, baada ya kuwaona wanyama wamekuwa mchanga, na siku hiyo na kafiri na yeye atadai na atatamani lao angelikuwa mtanga. Sasa ndugu zangu, ni nani huyu ambaye yuwakadhibisha malipo? Mwenyezi Mungu amemtaja na sifa mbili. Sifa ya kwanza alisema fadhalika alladhi, huyo ni yule ambaye yad'u al-yatim, yuwamsukuma yatima. Fadhalika, hifai ni mutaalliq na nini? Hifai wanasema ni mutaalliq au ni jawabu sharti ambayo kwamba sharti yake imeondoshwa. Ni sawa na kusema in aradta an ta'rifa alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi, ikiwa wataka kumjua yule anayekadhibisha malipo basi ni yule ambaye yad'ul yatim. Ni kama kuonyesha ndugu zangu kwamba mtu yoyote ambaye yuwamsumbua yatima, mtu yoyote ambaye yuwala mali za yatima, mtu yoyote ambaye yuwachukua hukuki za mayatima, kwa nasi ya Qur'ani mtu huyu yuwakadhibisha kwamba kuna malipo. Hii ndiyo nasi ya Qur'ani. Ukamuona mtu leo yuwala mali za mayatima kwa nasi ya Qur'ani, huyo ndiye ambaye kwamba yukadhibu bidin, yuwakadhibisha malipo, kwa sababu lau yuwakubali kwamba kuna kulipana, asingelikula mali ya yatima, kwa kuwa yuwajua ninachokila cha yatima kuna siku nitakwenda kukilipa mbele ya Mwenyezi Mungu. Fadhalika alladhi, huyo ndiye yule ambaye yad'u, daa yad'u ni kumsukuma mtu kwa nguvu ukajaribu kumweka mbali. Yad'u liyatim, na kilima hichi kimetumika katika Qur'ani katika aya nyingine Mwenyezi Mungu aliposema yauma yud'auna ila nari jahannama da'a.
Siku ya Kiyama wale makafiri yudauna, watasukumwa ila nari jahannama, kuingia katika moto wa Jahannam. Daa, kusukumwa. Sasa ndugu zangu, aya hizi zamzungumza nani? Nani anayekusudiwa na hizi aya? Ni nani ambaye alikuwa akiwasukuma mayatima? Rai za baadhi ya ulamai ni kwamba hizi aya zamzungumza Al-Asi ibn Wa'il as-Sahmi. Al-Asi ibn Wa'il as-Sahmi, tusisahau, ni yule tuliyemzungumza katika Suratul Kafirun, na jana pia tukamtaja katika inna shani'aka huwa al-abtar. Tulisema ni yule bwana ambaye Mtume alimwapiza, Mtume akasema Allahumma sallit alayhi shaukatan min ashwakika au min ashwaki al-ardhi, ya Rabbi mletee mwiba katika miba ya ardhi. Na yule bwana akadungwa na mwiba, ikawa ndio sababu ya kufa. Kuna baadhi ya ulamai wanaoona ya kwamba hii aya fadhalika alladhi yad'u al-yatim yamzungumza nani? Al-Asi ibn Wa'ili as-Sahmi. Kuna wanaosema aya hii yamzungumza Al-Walid ibn al-Mughira. Kuna wanaosema aya hii yamzungumza Abu Jahli, na kuna wanaosema aya hii yamzungumza Amr ibn Aidh. Wanasema Amr ibn Aidh, na pia kuna wengine wanasema yamzungumza Abu Sufyan. Sasa wanasema Abu Sufyan katika matajiri wa Makka, ingawa alisilimu katika Fathi Makka, wanasema Abu Sufyan alikuwa kila wiki akichinja ngamia, kila wiki nyama akigawanya. Safari moja alipochinja ngamia, wakati watayarishwa, akaja yatima kuomba nyama kama ile. Abu Sufyan akamsukuma yule kijana, Mwenyezi Mungu akateremsha hii fadhalika alladhi yad'u yatim. Hawa niliowataja tumesema kuna wanaosema imenteremkia Al-As ibn Wa'il au ni Al-Walid ibn al-Mughira au ni Amr ibn Aidh au ni Abu Sufyan. Waliosema imewateremkia hawa ni wale waliosema kwamba hii sura ni Makia, imeteremka kabla ya Mtume kwenda Madina. Wale wanaosema kwamba sura hii ni Madaniya, imeteremka Mtume alipokwenda Madina, wamesema hii sura imemteremkia mtu mmoja katika wanafiki, lakini hawakumtaja jina. Wamesema nazalat fi rajulin min almunafiqin, imemteremkia mmoja katika wanafiki ndiye aliyelifanya jambo hili, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalizungumza ndani ya Al-Qur'anu Al-Karim. Sasa ndugu zangu Waislamu, nisisimame sana kwenye mambo ya mayatima, lakini nizungumze vitu viwili. Kama kuna kitu kitamtia motoni haraka mtu ni kula mali ya yatima. Kama kuna kitu kitamtia motoni mtu haraka sana ni kula mali ya yatima. Mwenyezi Mungu asema, innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Angalia Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema wale wanaokula mali za mayatima kwa njia ya dhulma, innama ya'kuluna fi butunihim nara, lile tonge wakati umeliinua walileta mdomoni, wewe ungaliliona ni tonge, ni wali, ni biriani mathalan, lakini kwa Mwenyezi Mungu lile tonge ni moto. Kwa hivyo utalitia mdomoni, utatafuna, utameza. Kwako wewe umemeza chakula, kwa Mwenyezi Mungu umemeza nini? Umemeza moto. Innama yaakuluna fi butunihim nara. Kwa hivyo kila mmoja katika sisi ambaye pengine ana yatima anayemwangalia, na yatima yule mathalan ana mali, ni muhimu sana ajue ya kuwa Yatima yule ima atamtia peponi au yatima yule itakuwa ndio sababu yake yeye kuingia motoni. Nikisema haya ndugu zangu, haina maana ya kuwa mali ya yatima hailiwi. Mali ya yatima huliwa, lakini huliwa vipi? Wala taakuluha israfan wa bidaran an yakbaru wa man kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Mwenyezi Mungu asema wala taakuluha israfan wa bidaran an yakbaru, mali ya yatima usiile kwa njia ya israfu. Mtu ameondoka ameacha milioni 5, amekwambia mtoto wangu ni mdogo, hizi milioni 5 ziko mikononi mwako, ziangalie, mwanangu akiwa mkubwa umpe. Sasa usiile ile milioni 5 israfan wa bidaran, usiile kwa israfu wala usiile haraka haraka, ili yule mtoto akiwa mkubwa akute mali imemalizika. Usifanye hivyo. Waman kana ghaniyan falyastafif, yule ambaye kwamba ni tajiri, umepewa umwangalie yatima, lakini wewe ni tajiri, Mwenyezi Mungu asema falyastafif, jichunge, maadamu wewe una nafasi usiguse mali ya yatima. Waman kana faqiran falyakul bilma'ruf, yule ambaye atakuwa ni maskini akiwa na dharura, basi aile kwa wema, ale kwa kiasi kidogo sana. Kwa mfano leo ndugu yako amefariki na ameacha watoto wawili mayatima wadogo, lakini ameacha pesa ya kutosha, amekukabidhi wewe, amekwambia hii pesa ni ya watoto wangu, ilele uiangalie wakiwa wakubwa uwakabidhi. Na wewe mwenyewe uliyeachiwa mayatima tayari una watoto wako ni 6 ni 7, wale watoto wako tu matumizi ya kupeleka mbio, kisha umeongezewa na watoto wangapi? Wawili au watatu wa ndugu yako ambaye ameondoka duniani amewaachia mali. Kwa kuwa hawa watoto wako katika mkono wako, katika kabla yako, ikiwa mambo yamekuwa magumu, kwenda kutoa kitu kidogo katika pesa yao ili wale watoto wote pale nyumbani, kama ambavyo ukipata wao wala kile chako wale mayatima, na ukachukua kile ili na wao hao wenzao wale, kwa kuwa mambo ni magumu, hilo hakuna dhambi, hakuna dhambi. Lakini kwenda kukusudia mali ya yatima uifanye mambo ya upuuzi, mtoto mdogo yatima, mara kwenda kumnunulia mdoli, mdoli shilingi ngapi? Shilingi 25,000. Mdoli 25,000, kama sio kuchezea pesa nini? Mdoli eti 25,000. Ingwa kama hawa magavana wetu, hawa magavana hawa wakitaka kutuibia pesa, utasikia hii barabara tutaifanyia ukarabati, basi uletwa magari akawekaweka ile lami nyembamba nyembamba ile, kisha ukiuliza hii kazi milioni 200 hapa zinatumika. Sasa kazi ndogo, pesa iliyotumika nyingi. Siku moja nasoma gazeti mpaka nikashangaa, kuna gavana maeneo ya bara, yani pale ofisini kwake, kalamu moja alionunua ni 25,000. Kalamu moja, kalamu 25,000, waandika Qur'ani. Sasa zile ni mbinu za kula pesa tu, hakuna mbinu nyingine. Kwa sababu kwenu ukinunua kalamu ya shilingi 10 haiandiki, au kwa sababu wewe ni gavana mpaka utumie kalamu ya shilingi 25,000, kisha hiyo kalamu yaandika nini? Si ni kutia saini tu. Na hii kalamu ya shilingi 10 haiwezi kutia saini. Lakini mabwana wakiwa na mipango ya kutupiga vizuri zile senti, basi kutakwenda kununuliwa kitu kidogo, kutatengezwa tu ukuta, ukuta tu hapa mpaka hapo ukuta, kisha juu kutawekwa vigae vigae, utapigwa palasta alafu utaambiwa Huu ukuta bana umekwenda 700,000, 800,000. Utajiuliza mawe yaliyotumika ni dhahabu, mawe yaliyotumika ni almasi, ni nini? Lakini ndiyo mipango. Sasa ndugu zangu, nikizungumza haya na wewe unayemwangalia yatima, ikiwa kuna kitu ambacho atakumnunulia yatima, wamnunulia kitu si kuchezea pesa, sio kwamba usifanye israfu. Ni yatima yuwalilia baskili na umeangalia ziko baskili ya shilingi 8,000, ziko za shilingi 9,000, mchukulie mpe. Si almuhimu apate baskili ya kuchezea katika ile mali aliyoachiwa na mzee wake. Lakini kwenda ukatafute baskili, yeye mwenyewe ni mtoto hajielewi. Wenda kutafuta baskili ya 100,000, wenda utafuta baskili ya 80,000, kama kwamba labda yuingia kwenye mashindano ya baskili. Ndilo alilolikataza Mwenyezi Mungu, wala taakuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Hii ndugu zangu ni nukta ya kwanza. Tumesema nukta ya kwanza, kitu kitakachomtia mtu motoni haraka ni kula mali ya yatima. Lakini nukta ya pili ndugu zangu, kama kuna kitu ambacho hivi sasa kimekuwa kitega uchumi ni hizi tunazoziona hizi orphanage homes. Kama kuna kitu kimekuwa kitega uchumi hivi sasa ni hizi orphanage homes hizi. Watu kuona wamefungua center za mayatima. Yaani siku hizi watu uketi hivi wakajiangalia, maisha magumu, mambo tufanye namna gani? Tufungueni center ya mayatima. Lengo si mayatima, mayatima ni wao. Lengo si mayatima, yatima ni wao. Sasa mtu yuwafungua senta ya yatima, aokota watoto, taban watoto ni yatima. Wengine pengine yawezekana si mayatima, awaweke wale watoto mahali. Sasa umuone mtu yuwazunguka kuanzia asubuhi akiingia ofisi hii, yuingia ofisi hii, mimi nina mayatima nimeona vijana wa randaranda, nimewachukua, nimeamua niwaweke. Kile kinachopatikana cha hao mayatima, nisba kubwa yaingia kwake yeye na watoto wake na familia yake. Ndugu zangu, usitaki mimi nizituhumu senta za mayatima, lakini tutakubaliana kwamba senta nyingi za mayatima hivi sasa ni kitega uchumi cha baadhi ya watu. Ni kitega uchumi, watu wameziweka senta kama zile kwa ajili ya kujinufaisha na maslahi yao. Yatima ni nani? Yatima ni aliyefiliwa na baba na hajabalighi, hajafika miaka 15, huyo ndiye yatima. Ukifiliwa na mzazi baada ya kuwa ushabalighi, wewe si yatima. Kwa hivyo hauwezi ukasema Ustadh Muhammad Yaula wewe ukasema ni yatima kwa sababu marhumu Ustadh Yaula amefariki. Si yatima kwa sababu tayari amepita ule umri wa mtu kuitwa nani? Kuitwa yatima. Katika Uislamu mtoto kufiliwa na mama haitwi yatima. Mtoto kuitwa yatima katika Uislamu ni kufiliwa na baba, tena awe hajabalighi mtoto mwenyewe. Hapa ndugu zangu, nataka tujiulize, kwa nini mtoto akifiliwa na baba na hajabalighi ndio aitwe yatima, lakini akifiliwa na mama haitwi yatima? Ukiyazingatia masala haya utajua umuhimu wa sisi kina baba, utajua umuhimu wa sisi kina baba, kwamba mtoto aweza akafiliwa na mama na wewe baba ukasimama vizuri na mtoto yule akapata malezi mazuri. Lakini mtoto lau yuwafiliwa na baba, mama peke yake ndiye aliyebakia, ameitwa yatima kwa sababu ni mtu ambaye ni lazima aangaliwe, kwa kuwa aweza akapata malezi ambayo si mazuri. Kwa hivyo wazazi wawili kwa mtoto wote ni muhimu, Lakini ni kipindi gani mtoto aweza akawa ni mtu wa ukosefu wa nidhamu? Ni kipindi ambacho atakuwa hakuyapata malezi ya baba, amepata malezi ya mama peke yake. Lakini mtoto ambaye amepata malezi ya baba ameyakosa malezi ya mama, bado baba ana uwezo wa kumfundisha adabu mtoto kama yule. Niwapigie mfano, napigie mfano mzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiliwa na babake hali ya kuwa mtume yuko tumboni kwa mamake. Babake mtume akifa, mtume ni mimba ya miezi miwili, hata mimba haijakomaa, mimba ya miezi miwili babake mtume amefariki. Amefariki akiwa na miaka 18. Mtume sallallahu alaihi wasallam malezi yake akapitia katika mikono ya mamake, mikono ya babu yake, mikono ya ammi yake. Lakini kilichoshangaza ni mtoto ambaye hakuyapata malezi ya baba ambaye ni mtume, na akawa na adabu alizokuwa nazo mtume. Ajabu hii ndiyo iliyomfanya Busiri katika kile kitabu cha Burda, ndiyo iliyomfanya akasema kafaka bililmi fil ummiyi mu'jizatan fil jahiliyati wat-ta'dibi fil yutumi. Hapa wat-ta'dibi fil yutumi, yani yatosha kwamba mtumi ambaye ni ummi lakini akawa na ilmu, yatosha kwamba ni muujiza. Lakini pia katika miujiza ambayo kwamba yatosha mtumi kuwa na adabu hali ya kuwa amekulia ni yatima, hana baba. Katika wanyama yatima ni aliyefiliwa na mama. Kwa hivyo wanyama totafautiana. Katika binadamu yatima ni aliyefiliwa na baba kabla albulughi, na katika wanyama yatima ni aliyefiliwa na mamake. Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi, huyo ndiye yule ambaye yad'u alyatim, yuamsukuma yatima. Na tumeeleza ya kutosha katika masala haya, na Mtume Muhammad katika hadithi yasema ana wakafilu liyatimi kahataini fil janna, kisha Mtume akashiria vidole, ana wakafilu liyatimi, Mtume asema mimi na mwenye kumlea yatima kahataini. Mtume akasema vidole vyake aviweka hivi, mimi na yeye kule peponi itakuwa ni kama hivi. Fadhila kubwa ya kulea yatima. Itakuwa si sawa katika nyumba yako ikiwa hakuna yatima. Angalia yatima yoyote, mweke nyumbani, mchanganye na watoto wako, umlee kama unavyowalea watoto wako. Hii ni Ramadhani, wakati wa kununua nguo za sikukuu. Ikiwa hayuko nyumbani, angalia yatima wa mtaani, babake amefariki, mnunulie nguo za sikukuu, kwa sababu ukilifanya hilo wewe na mtume utakuwa kahataini hivi. Al-Imamu Al-Qurtubi katika tafsiri aliposema hivi, katika tafsiri yake asema haina maana ya kwamba wewe na mtume utakuwa daraja moja. La, wewe na mtume utakuwa kama hivi vidole hivi, si hichi kirefu, basi daraja ya mtume itakuwa ni kubwa zaidi kuliko daraja yako. Usio kafikiria kahatain ni kwamba wewe na mtume utakuwa mketi mahali pamoja, mtume uko katika Jannatul Firdaus na wewe uko katika Jannatul Firdaus. La, wewe na mtume peponi mtakuwa pamoja, lakini daraja ya mtume itakuwa juu zaidi, kwa sababu kama ambavyo vidole havikulingana hivi, basi na daraja yako na mtume peponi pia haiwezi ikalingana. Lazima mtume daraja yake itakuwa juu zaidi. Sifa ya pili ya yule ambaye yukadhibu biddin, Mwenyezi Mungu asema wala yahuddu, wala hasongezi, ala taami almiskin, juu ya kulisha maskini. Taami ni ismu, lakini yafasiriwa kwa masdar, yafasiriwa kwa masdar kwa it'ami. Wala yahuddu, hasongezi, ala taami almiskin, Juu ya kuwalisha maskini. Kwa hivyo miongoni mwa sifa za alladhi yukadhibu biddin ni kuwa yeye akiwa nacho hawalishi maskini na wala hawasukumi na kuwasongeza watu wengine wawalishe maskini. Hii ndiyo sifa ya mtu kama huyu. Watu hawa wasiowalisha maskini ni wale waliokuwa wakisema anut'imu man law yasha'u Allahu at'amahu, je, tumlishe mtu ambaye lau Mungu yuwataka angelikuwa amemlisha? Haya ndiyo maneno waliokuwa wakiyazungumza. Kisha Mwenyezi Mungu akasema fawailun, adhabu kali, lilmusallin, ni ya wenye kuswali. Fawailun lilmusallin, adhabu kali ni ya wenye kuswali. Sasa kuna baadhi ya watu aya hizi huzitumia, ukimwambia twende tukaswali, hukwambia swala nini? Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema fawailun lilmusallin, adhabu kali ni ya wenye kuswali. Kwa hivyo wewe ndio kaswali tu, bila ya kuendelea mbele ya aya Mwenyezi Mungu azungumza nini. Mmoja katika shuara yamwambia katika walevi wa zamani wakati wa Waarabu, mmoja katika walevi amwambia mwenzake, lete pombe tunwe, kwa mashairi, lete pombe tunwe tulewe. Kisha akamwambia ma qala rabbuka wailun lilula sakiru bal qala rabbuka wailun lilmusallina. Amwambia rafiki yake, amwambia ma qala rabbuka wailun lilula sakiru, Mola wako hajasema adhabu kali ni ya walevi, hajasema. Bal qala rabbuka wailun lilmusallina, lakini Mungu wako amesema adhabu ni ya wenye kuswali. Kwa hivyo sisi walevi hatujafika huko. Fawailun, adhabu kali, lilmusallina, ni ya wenye kuswali. Lakini Mwenyezi Mungu amewasifu hao wenye kuswali akasema alladhina, ni wale ambao hum wao an salatihim, na swala zao, sahun, ni wenye kusahau. Hapa kuna tofauti, kuna alladhina hum an salatihim na kuna alladhina hum fi salatihim. Hizi ni lugha mbili tofauti. Mwenyezi Mungu aliposema alladhina hum an, ina maana hawa ni wanafiq. Munafiq ndiye ambaye hujishughulisha na mambo mpaka swala akaiswali kwa namna ambayo sio. Lakini lau Mwenyezi Mungu angelisema alladhina hum fi salatihim, basi ile fi ya wagusa waumini, kwa sababu kusahau ni jambo la kitabia. Kusahau ni jambo la kitabia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisahau katika swala. Mtume alisahau, aliswalisha katika riwaya, wengine wanasema ni salatu dhuhuri, wengine wanasema ni salatu al-asri. Hadithi ya Dhulyadaini, hadithi maarufu. Mtume aliwaswalisha masahaba rakaa tatu tatu, na hizi mbili adhuhuri na alasiri rakaa nne nne. Kisha Mtume akapiga salamu. Baada ya rakaa ya tatu Mtume akapiga salamu. Maswahaba wote wako msikitini, wote waogopa kumuuliza. Miongoni mwa waliokuwemo ni Sayyidina Abu Bakar na Sayyidina Umar, wote waogopa kumuuliza Mtume. Wengine wazungumza wasema yaweza kuwa swala impunguzwa, wengine wafikiria wasema yaweza kuwa swala imbadilika. Mtume akatoka msikitini akatembea mpaka nje ya msikiti, kuna mahali kuna kigogo, Mtume akaketi. Lakini masahaba bado wengine wako wengi wako msikitini, yeye ni watu washangaa, imekuwaje raka tatu? Akajitokeza mmoja katika sahaba aitwa Dhulyadain, akaenda mpaka pale mahali alipo Mtume, akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, akusirati salatu am zidat, kwani swala imepunguzwa ama imezidishwa? Mtume akamuuliza kuna nini? Akamwambia uswalisha raka tatu.
Mtume akamwambia yote hayajakuwa, hakujapunguzwa, hakujazidishwa. Kuna nini? Akamwambia umeswalisha rakaa tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza baadhi ya watu waliokuwa karibu, ni kweli anayoyasema Dhulyadaini? Ahaqqa ma yaqulu Dhulyadain? Wakamwambia Mtume naam. Mtume akarudi msikitini akawaswalisha maswahaba rakaa moja, hakuanza mwanzo, rakaa moja, kisha Mtume akasujudu sijidatu sahwi, swala ikamalizika. Sasa kuna masala kuna ahkami fiqhiyya hapa ni muhimu watu tuzifahamu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka alipotoka yeye amesahau, mpaka alipotoka bado yahesabiwa yuko ndani ya swala. Na ndiyo maana Mtume alipoingia ndani ya msikiti hakuanza mwanzo, aliswalisha rakaa moja peke yake, kwa sababu tatu zilikuwa zimetangulia. Katika mambo yanayokatazwa na ulama, zamani unaposahau rakaa ukaja na ushapiga salamu ukaambiwa shekhe, umeacha rakaa moja, hauna yakini, huna yakini, ukamuuliza mtu ni kweli anayosema huyu? Akakwambia ni kweli, usizidishe neno jingine, kwa sababu ukizidisha neno jingine yahesabiwa uko nje, swala yako imebatilika. Umezungumza maneno mawili au harufu mbili mufihimaini. Ile kuuliza ni kweli aliyoyasema, hiyo haina shida, lakini kule kutaka wallahi shetani bwana amenifanya mpaka nikasahau, utaswali nne mpya, kwa sababu hii shetani bana amenifanya. Asa haya ni maneno yako. Kwani ndugu zangu, masala yawe hivi? Kwa sababu swala huenda kwa yakini ya mwenye kuswali. Talabatul ilmi, sikizeni vizuri haya maneno. Swala siku zote huenda kwa yakini ya mwenye kuswali. Wewe unaiswali, hufai kuswali kwa yakini ya mtu mwingine. Kwa hivyo ikiwa wewe umeswali tatu, yakini yako ya kwambia umeswali nne, yakini yako ya kwambia, basi alyaqinu la yuzalu bishakki, utajengea kwenye ile yakini yako kwamba ni nne. Atakapotokea mtu akakwambia umeswali tatu, ukamuuliza mwingine, maana yake watafuta yakini, si ndio? Huyo mwingine akikwambia ni kweli ni tatu, si ushapata yakini? Ni uswali ya nne. Kwa mfano, vijana wetu hutuswalisha hapa. Kwa mfano, imetokea mmoja ameswalisha salatul asri, baada ya rakaa mbili akapiga salamu, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah. Au tujalie alipofika rakaa ya tatu ameketi, na ilikuwa rakaa ya tatu afanyeje? Asimame. Huku nyuma sisi tukamwambia subhanallah, subhanallah. Kifiqhi hafai kusimama hapa mpaka awe na yakini kuwa mimi nimeswali rakaa ngapi, nimeketi kwenye rakaa ya tatu. Yakini, awe na yakini. Ikiwa waswalisha watu wakasema subhanallah, ukasimama kisha fikiria, sawa nini, mbona wasema subhanallah? Ina maana wewe umesimama si kwa yakini yako, umesimama kwa yakini ya nani? Ya maamuma. Ikiwa umesimama kwa yakini ya maamuma, nani anayemuongoza mwenzake? Ni wewe waongoza au ni wao wakuongoza? Ina maana wao ndio wankuongoza, si ndio? Imebatilika qudwa. Qudwa kufuatana imebatilika tayari. Itakuwa ni sawa na kwamba kila mtu answali peke yake. Kwa hivyo unapotanabahishwa chochote katika swala, ni lazima usimame au ufanye, lakini baada ya wewe kujengea yakini kwamba kweli mimi nimesahau au kweli mimi nimekosea. Utakapofuata yakini ya mtu mwingine, ile swala itakuwa ni batila. Sasa ndio kwa mfano umeswali rakaa tatu, alasiri yaja, umepiga rakaa zako tatu, ukasema salamu alaykum wa rahmatullah, salamu, ukaambiwa subhanallah, subhanallah.
Wewe ukafikiria yakini yako ya kwambia hii ni rakaa ya 4, si ushapiga salamu? Sawa, alyaqinu la yuzalu bishaki. Na hawa maamuma yakini yao ni kwamba hiyo ni rakaa ya ngapi? Si ndio yakini yao? Wao watasimama watamaliza peke yao. Wao watasimama, kila mmoja ataswali raka yake moja, kwa sababu wewe umepiga salamu kwa yakini yako na wao wamesimama kukamilisha kwa yakini ya nani? Yakini yao. Kwa hivyo tumesema alladhina hum an salatihim sahun, yawazungumza wanafiki kwa sababu ya hichi kilma cha an imefidisha ya kwamba hawa watu ni wale wanafiki ambao wanaposwali swala zao huwa zina matata matata. Na ulamai wana kauli nyingi katika sahun. Wamefasiri sahuna ni kughafilika, mtu yuwaswali lakini wafikiria biashara, mtu yuwaswali wafikiria madeni, watu wanaomdai au anaowadai yeye. Na hilo ni jambo liko. Mwalimu wetu Alimamu Rahim Albir, Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuwa akituambia sehemu mbili mwanadamu huwaza mambo mengi, ndani ya swala na ukiwa chooni ukifanya haja kubwa. Eluka alikuwa akituambia sana, atuambia ile ukisha kusema Allahu Akbar, sasa mawazo yote, leo nitafuturu nini, leo nyumbani kutakuwaje, kama kuna bembe itakuwa namna gani, unaowadai wanaokudai, biashara zako zitakuja wakati huu, kwa sababu shetani ya kuharibia swala yako ndio sahuni. Na ukiingia chooni, nyinyi hamujui kuna watu ingia chooni wakavuta sigara, hamna habari hizo. Kuna wavutaji sigara ili ile sigara aivute kwa starehe, yani zile stimu zifanye kazi. Chooni cha kuketi, aingie aketi, sasa aanze kutoa moja moja pole pole, yuwavuta huku akiwaza amesafiri, amekwenda Marekani, asharudi, amekwenda Ukraini, ameshuhudia vita, amerudi, na ile hali yuko wapi? Yuko chooni tu. Lakini kwa sababu ndiyo sehemu ambayo mawazo huja chooni. Hatuna aya wala hadithi, nimesema haya ni maneno tulikuwa tukimsikia mwalimu wetu akiyakariri mara kwa mara. Kwa hivyo kuna kauli nyingine wanasema alladhina hum an salatihim sahun, ni yule ambaye akiswali wageuka huku na huku, mtu yuwaswali lakini ataka angalie huku, aswali ataka angalie huku. Haya yote ni katika mambo ambayo hufidisha kwamba huyo mtu ana sahwi katika swala wala hana tumanina ndani ya swala yake. Kisha Mwenyezi Mungu akatwambia alladhina, wale ambao hum wao yuraun, wanafanya ria, wale ambao hufanya jambo la akhera kwa ajili ya kutaka dunia. Hiyo ndiyo ria. Ria sio kuvaa nguo nzuri watu waone kama umevaa nguo nzuri. Vaa nguo nzuri watu waone. Maadamu kuvaa kwako nguo nzuri watu waone ni jambo la kujifurahisha wewe, hiyo haina tatizo. Lakini Alimamu Al-Qurtubi asema ria ni ulifanye jambo la akhira lakini wataka kuwaonyesha watu, hiyo ndio ria. Na Alimamu Al-Qurtubi ameyapambanua haya masala, asema faradhi yoyote ifanye hata kama watu wataona. Salatul asri ikija, tawadhi uje uswali, wala usende ukasema mimi sitoswali kwa sababu naogopa ria, sitaki watu wanione. Faradhi swali watu waone. Ikiwa ni zaka, zaka si ni faradhi, toa watu waone. Hija si ni faradhi, nenda hija watu waone. Jambo la faradhi lifanye hata kama watu wataona, kwa sababu sheitani asije akakuchezea akili yako ukawa sasa watakuswali nyumbani kwa sababu nikienda msikitini jamaa wataniona, na nimeambiwa kwamba ria ni ulifanya jambo la akhera kwa sababu watu wakuone.
Faradhi fanya watu waone, sunna fanya watu wasione. Wataka kumsaidia mtu, msaidie watu wasione. Una swala ya sunna, swali watu wasione. Kuna maradhi siku hizi yameenea, ndugu zangu, kuna maradhi siku hizi yameenea. Uje umuone mtu ameketi yusinzia, halafu yakwambia tafanyaje bwana, si uzuri kuzungumza zungumza, lakini kawaida yangu mimi usiku kuanzia saa 8 mpaka alfajiri hapo mwenyewe huamka uswali usoma Qur'an, lakini si vizuri kuzungumza zungumza. Sasa yafanya nini yeye? Akamwambia si vizuri kuzungumza zungumza, lakini alhamdulillah alhamdulillah. Sasa hii kusinzia kote hii ni kwa sababu niliamka usiku nikaswali. Sikuswali rakaa nyingi ustadhi, sio swali rakaa nyingi, lakini kama rakaa 40 hivi. Sasa ni ibada umeifanya nyumbani, lakini umekuja wawazungumzia watu ili wafanye nini? Wajue kwamba umefanya ibada. Hii ni sehemu katika ria. Na ndiyo mmoja katika wanazuoni alimuona mtu msikitini amesujudu sijidatu shukri, lakini amesujudu sana ile sijidatu shukri. Yule mwanachuoni akamwambia, natamani hivi ulivyosujudu sana ungelikuwa umesujudu nyumbani kwako. Kwa sababu yule mwanachuoni ameizingatia kwamba ile kusujudu sana ilikuwa lengo lake ni lengo la kuwaonyesha watu. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, ria ni ufanye jambo la akhira, lakini lengo lako ni kutafuta kuwaonyesha na kutafuta malipo kutoka kwa watu ambao wako hapa duniani. Tumalize aya zetu kwa sababu wakati umeisha. Alladhina, wale ambao hum wao yuraun, wanafanya ria, wayamnauna almaun, na wanazuia vyombo vya nyumbani. Kuna kama tafsiri 10 za almaun, lakini tafsiri maarufu almaun ni vile vyombo vya nyumbani. Yani mtu akija akiomba chumvi, wamkatalia chumvi tu. Mtu amekuja ameomba kijiko, wamkatalia kijiko. Mtu amekuja ameomba shoka kakate kuni, na shoka liko, wamnyima shoka. Mtu amekuja ameomba, mwanamke ameomba mwenzake, nipe kisufuria mara moja nikabandike kitu, nitakuletea kisufuria chako. Na ule kisufuria anacho kimekaa tu, lakini wamnyima kisufuria kama kile. Hii ndio wayamnauna maun. Miongoni mwa sifa za mtu ambaye yuwakadhibisha siku ya malipo, huwa yuwazuia vile vitu vidogo vidogo ambavyo kwamba havifai kuzuilika. Mama Aisha alimuuliza Mtume Muhammad, ni vitu gani ambavyo mtu hafai kumnyima mwenzake akimuomba? Mtume akamtajia vitu vitatu. Maji. Mtu amekuja amekuomba maji na maji unayo ya kutosha, mpe, kwa sababu Mtume amesema maji hayakatazwi mtu. Chumvi. Mtu amekuja amekuomba munyu chumvi, na alhamdulillah ukiangalia unayo chumvi ya kutosha ndani ya nyumba, mpe, kwa sababu Mtume alimwambia Mama Aisha chumvi hainyimwi mtu. Tatu ni annar, moto. Mtu amekuja amekuomba niweke kaa la moto hapa nikawashe moto nyumbani kwangu, basi usimnyime moto kama ule, kwa sababu hivi ni vitu vitatu ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema havinyimwi mtu. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tumuombeni Mwenyezi Mungu kwa haya tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.